Wa vyuo, lakini mliowawakilisha wakuu wa vyuo, naomba mfikishe hizi message kwamba tufanye kazi kwa sheria, kanuni na taratibu. Taasisi ya umma inaongozwa na sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Taasisi ya umma huwezi kuifanyia maamuzi wewe, huna mamlaka hayo. Nenda kwenye mamlaka yako ya kila siku, lakini yale mamlaka ambayo sio yako, naomba utafute kibali kinachohusika. Tumeelewana ndugu zangu? Nimelirudia hili kwa sababu nimeliona bado tatizo kubwa. Wenzangu watakapotoa mada, nafikiri kila mmoja atasisitiza katika eneo lake. Nimeona kabla sijamaliza kuna mambo ambayo ningependa pia niyasisitize, lakini pamoja na hayo nilikuwa narudia hilo kwamba lazima mfahamu hayo ni mamlaka ambayo mmekasimiwa, lakini pia mna wakuu wa vyuo mnageuza, mnafanya watumishi untouchables. Nafikiri mtumishi nani, mkurugenzi wa utawala atanisaidia ili kulisisitiza. Nimesema mko pale kwa niaba, wewe ndio mamlaka ya nidhamu pale. Wakufunzi wanafanya vitu tofauti, unakaa kimya au wewe unaandika tu barua. Sasa wewe pale unafanya nini? Yaani umejitoa kabisa, wewe huhusiki pale, lakini wewe ndio mamlaka ya nidhamu huko pale, ndio mtu wa kwanza. Ndio maana nimesema hapo ulipo wewe ni katibu mkuu wa hicho chuo, kwa hiyo lazima uchukue hatua. Mimi siyaoni yale yanayofanyika kule kila siku. Tumeelewana jamani? Msikwepe majukumu. Mmenielewa?
Ndio.
Kila kitu kinaendeshwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Nafikiri mkurugenzi wa utawala atakapoongea ataweza kusisitiza hilo. Kila kitu kina taratibu zake. Lakini nilikuwa naomba pia niwakumbushe kwamba pale kwenye vyuo mliko nyinyi ndio maafisa wahasibu, maafisa masuuli kwenye vyuo. Lakini pia pale kwa mujibu wa sheria wa taratibu, ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kufanya kazi zile kwa weledi, kwa kuzingatia yale ambayo yanahitajika pale kwenye vyuo. Kwa maana hapo mpo ninyi, lakini ndiko mimi nilipo. Si kama mmenielewa eh?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tujaribu kusaidiana katika kuweka hayo yote yakiwa sawa. Lakini katika mazingira ya kitaalamu atoe nafasi kwa wataalamu. Lakini sina maana umwachie moja kwa moja yeye anafanya kitu ambacho wewe hukijui, kwa sababu naamini yeye ndiye mtaalamu. Kwa maana mwatumie wataalamu waliopo. Kama kuna afisa ugavi basi umtumie, naamini yeye atakuwa anajua, anaisoma sheria yake zaidi kuliko wewe ambaye una mambo mengi. Alafu kuna wale ambao labda kama ni wahasibu watakuwa wanafahamu maeneo yao zaidi kuliko wewe. Maana yangu mfanye kazi kwa kushirikiana kwa pamoja, lakini kila mmoja athamini majukumu ya mwenzake, hasa kwenye eneo hili la kitaalamu. Nafikiri baada ya kusema hayo, mimi sasa niseme naomba nitamke rasmi kwamba kikao kazi hiki cha wakuu wa vyuo pamoja na wataalamu wa wizarani nimekifungua rasmi. Niwatakie discussion njema ambayo itaendelea, lakini lazima iwe na matokeo. Nawashukuru sana, niwatakie kila la heri. Asante.